Upelelezi na maafisa wengine 9 wamesimamishwa kazi kufuatia mashambulizi na mauaji huko Garissa. Katibu katika Wizara ya Usalama Mutea Iringo, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari jioni hii, alisema maafisa wa usalama waliohudumu kwa muda mrefu Garissa pia watahamishwa. Mbali na hayo, wengi wanajiuliza nini hasa cha mno Garissa. Licha ya tishio la kundi la kigaidi la Alshabab, sasa tunaarifiwa kuwa huenda biashara ya magendo ikawa ndiyo chanzo cha mashambulizi haya ya mara kwa mara. Zubeda Kome na majibu ya uvumbuzi huu.
Ukosefu wa usalama kaskazini mashariki ya nchi umekuwa kama mwiba kwa wakazi wa eneo hilo. Mara kadhaa wameshambuliwa na watu wasio na hatia kupoteza uhai wao. Mashambulizi ambayo mara kadhaa yamehusishwa na ulipizaji kisasi wa washirika wa kundi gaidi la Alshabab kufuatia kuangamizwa kwao na majeshi ya Kenya kupitia operesheni Linda Nchi.
The Kenyan Defense Forces went to Somalia and they destroyed the infrastructure of Al-Shabaab. So we expect that there is a retaliation because of our engagement in Somalia.
Si siri kwamba mawili haya yanahusiana, lakini kisichojulikana na wengi ni kwamba kuna mengi fiche katika vita hivi. KTN imebaini kuwa kando na ulipizaji kisasi wa kundi gaidi la Alshabab, kuna kunguni kaskazini mashariki ya Kenya, kunguni anayewang'ata na kuwaangamiza wenyeji, pasiwe na yeyote anayedhubutu kumzungumzia, ima awe ni raia wa kawaida au hata viongozi. Na kunguni huyu ni biashara haramu inayoendeshwa na makundi gaidi.
Ile sukari inaingia area hii inapepa silaha haramu.
Kama ni usalama unaletwa na biashara haramu, kama ukosefu wa usalama unaletwa na ugaidi, hiyo ni jukumu la serikali kutatua.
Je, wauliza biashara hii inahusiana vipi na kundi gaidi la Alshabab? Wasiri wetu wanatusimulia kuwa bandari ya Kismayo ambayo ilikuwa ngome na kitovu cha mapato kwa wanamgambo wa kundi hili gaidi iliposhambuliwa na wanajeshi wa Kenya, ndio taifa lilisemekana kuchokoza nyuki. Na kwa kuwa lazima waendeshe biashara hii, wakasaka mwanya wa kuendesha biashara zao humo nchini kinyume cha sheria, na kituo cha kwanza ni kaskazini mashariki mwa Kenya. Toka hapo wanaingiza bidhaa haramu hasa sukari hadi katika eneo la Eastleigh, kisha bidhaa hizo zinasambazwa kuelekea maeneo tofauti nchini.
Na tumesema jana tukiwa wajumbe, tukiwa serikali ya ugatuzi, tukiwa na maseneta, tumesema lazima kama ni sukari lazima serikali ikomeshe. Kama ni vita ya kisiasa lazima serikali ikomeshe. Kama ni vita ya ugaidi lazima serikali ikomeshe.
We are committed as a government to ensure that the property, the business, the life of every citizen is safe.
Hapo kesho rais atakabidhiwa ripoti ya hali halisi kaskazini mashariki mwa nchi na maafisa wakuu serikalini ambao wamezuru eneo hilo akiwemo inspekta mkuu wa polisi kabla ya kuchukua hatua.
Tunapanga kwamba tutafanya operesheni kubwa hapa hapa, na bila kupeana information, yule sio mhalifu kwa operation pia mnajua kwamba ataumia.
La muhimu pia ni kuona atakayepewa jukumu la kusimamia wizara muhimu kuhusu usalama wa taifa na mikakati atakayoweka katika vita hivi. Zubeda Kome, KTN Leo Jumapili.